Naam. Yaqulu al-muallif rahimahullah ta'ala الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: باب النهي عن سب الريح. باب النهي عن سب الريح، ويجوز أن يقال باب النهي عن سب الريح. Mlango uliokuja kubainisha katazo la kutukana upepo, haifai kutukana upepo. Maksudu tarjama tahrimu sabbi rih, uharamu wa kutukana upepo. Maksudu tarjama tahrimu sabbi rih, uharamu wa kutukana upepo. An Ubay ibn Ka'b radiyallahu ta'ala anhu, kutoka Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tasubbu riha, la tasubbu arriha, msiutukane upepo. La tasubbu riha, msiutukane upepo. Fa idha raaitum ma takrahun, mtakapokuwa mmeona kitu ambacho mmekichukia, yani mkaona kama sasa upepo unavuma, unaanza kuchukua, unaanza kubeba mabati na kuharibu mazao, faqulu, semeni, ima muwe mshaona kwamba unaharibu au mkahisi kwamba sasa utaharibu. Faqulu, semeni, Allahumma, ombeni dua hii, sema ya Allah, inna nas'aluka, hakika sisi tunakuomba, min khairi hadhihi rih, tunakuomba kutokana na khairi ya upepo huu, wa khairi ma fiha, na khairi inayopatikana ndani ya upepo huu, wa khairi ma umirat bihi, na khairi ya yale ambayo umeamrishwa upepo huu, wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih, na tunakuomba ya Allah utukinge na shari ya upepo huu, wa sharri ma fiha, na shari inayopatikana katika huu upepo, wa sharri ma umirat bih, na shari ambayo umeamrishwa upepo huu. Sahahu Tirmidhi, hadithi hii amesahihisha al-Imam Tirmidhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza kwamba tusiutukane upepo, right? Tusiutukane upepo. Kwa nini? Lianna hadhihi rih musakhara wa mudabbara, kwa sababu huu upepo unaendeshwa na unapangiwa, ni musakhara na ni mudabbara, unaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndo kapanga mambo yake ufanye nini. Fahiya min makhluqati llahi ta'ala, upepo ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahsulu minha shay'un illa bi amri llahi ta'ala, na hakuna chochote kile ambacho kinapatikana kutoka katika upepo isipokuwa kwa amri ya Allah. Wasabu rihi au shamsi au albardi au ghairiha, na kutukana upepo au jua. Kwa mfano jua likawa kali, mtu akatukana akalitukana jua au baridi, i'tiradun ala al-khatar, huko unakuwa unaipinga khatar, kama unakuwa unachukua sifa ya nani? Almunafiqun, kama darasa iliyopita kabla kidogo, kabla ya adhana. Tumeona ifuata kwa sababu huu upepo huu wenyewe unakuja kwa unafanya kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, unaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio wenyewe. Falwajibu an yakuna al-insanu musliman mustasliman, ni wajibu mtu awe ni Muislamu, awe ni mwenye kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mustasliman li amri Allah, ajisalimishe kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-qadari wash-shar'i, ajisalimishe kwa jambo la Allah subhanahu wa ta'ala la qadari na jambo la kisheria, kwamba ma shara'ahu Allah azza wa jalla liibadihi, yale ambayo Allah ameyaweka kwa ajili ya waja wake, yakunu al-insanu mustasliman lah, mtu ajisalimishe apokee, na yale mambo ambayo Allah ameyakadiria katika kadari zake, mtu pia apokee, kwa sababu yote haya ni min indillahi azza wa jalla, yote haya yanakuwa yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.